Baraka, jitahidi kulitunza tunda lako, mfurahishe mkeo, yeye ni ubavu wako. Amakosa madogo madogo kwa mkeo, usijihisi vibaya.
Kitabu cha Mithali 9 mstari mdogo ni 13 tukiendelea. Inatuhimiza kama sasa wewe mama usiwe mama wa kupiga kelele kila wakati. Maana maandiko inatuambia kwamba mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Maandiko inatuambia kwamba si vizuri kama wewe ni mama kuwa mama wa kelele. Ukipiga piga kelele kwa boma yako utakosa kuwa mama mwenye hekima, utakosa kuwa mama ambaye unajielewa, na kama ujielewi hautaweza kulinda familia yako vizuri. Kwa hivyo nakukaribisha katika kipindi ambacho ya wamama, nafundisha wamama, na nikifundisha wamama ninafundisha nikimaanisha ili uweze kubadilika, kwa sababu najua ya kwamba nikifundisha nikicheka utachukua kama ni mzaha, lakini nikimaanisha na wewe umaanishe kuchukua hii mafunzo itakusaidia na kubadilisha ndoa yako itasimama. Kwa hivyo usiwe mama wa kupikapika kelele, kuwa mama mtulivu mwenye hekima, mama ambao umetulia kwa boma, unalinda mzee wako vizuri na watoto wako vizuri. Chukua mzee wako kama mtoto wako wa kwanza na utaishi maisha mazuri sana, hautakuwa na wasiwasi. Ungana nami Askofu Sophia Malenya na mafundisho yetu ya ndoa kuanzia saa 1:30 hadi saa 2 kila Ijumaa. Mungu wa amani akubariki.
Kama vile wazazi wako. Hizo ndizo nguzo za kuitunza ndoa yako, yani wewe na mume wako. Wosia wa ndoa, Leopard na husia. Wosia Leopard na husia. Kajenge, kajenge na